Tatu hizi sikuoni.
Hey, yaani shogangu nakubu nilienda kupima kitu ambacho kwa nakiomba kila siku nipate.
Ehe. Kitu gani hicho?
Gangu nina mimba mwenzio.
Wewe, usiniambie shoga yangu.
Hey,
Hongera sana shoga yangu.
nina mimba ndugu yangu. Sasa hivi nimekaribia kuitwa mama.
Ndio maana nimekukuta na raha.
Sasa hivi yani na mwezi huu mwezi mmoja.
Hiyo raha sio mfano ndugu yangu. Hongera sana mwa shoga yangu.
Nakwambia shoga yangu, sasa hivi na mimba ya mwezi mmoja.
Hongera sana na mimi nimefurahi kama shoga yako.
Kweli?
Sana kabisa.
Bwana shoga yangu.
Kwa hiyo shoga yangu, mimi nifike hapo mtaa pili hapo. Sawa?
Haya mwaya, karibu.
Asante, hongera sana mwaya.
Haya, ngoja nijinyoshe hapa kidogo.
Aya.
Haya, poa.
Wangu nataka nikwambie kitu. Una kifua?
Wewe sema, mimi kifua nacho cha kubeba.
Wangu sio nikwambie afu ende kitaani uanze mara oh fulani ananiambia hivi, fulani ananiambia hivi. Mwanangu tutaonana wabaya.
Ah, mwanangu siwezi nikasema hivyo. Wewe sema si
Una kifua, yani una kifua kabisa, yani unaaka.
ndio, wewe si unaniamini?
Mwanangu yule mwanamke ni mchawi.
Mwanangu siwezi nikakuamini.
Mwanangu nikwambie kitu, sura sio roho. Subiri siku ukija kuja kwa 18 utakuja kujua kwamba ni mchawi yule mwanamke.
Karibu.
Asante bosi. Naitikia wito wako bosi.
Hivi
Ndio.
baada ya ile tukio la yule binti mlimwacha sehemu gani? Alikufa au hakufa?
Nadhani bosi, kazi uliyotuagiza tulifanya kama ulivyotuelekeza.
Ndio.
Sasa kinachoendelea zaidi sifahamu.
Mwanangu sikuamini. Yule mwanamke aweza akawa mchawi.
Sikiliza.
Ndio bosi.
Nimejaribu kufanya upelelezi wangu, yule binti haonekani, hayupo hospitali, hayupo polisi, hayuko kwa ndugu yoyote. Sawa?
Ndio bosi.
Sasa nataka mnisaidie kitu kimoja. Hakikisheni mnafanya upelelezi tujue yule binti yuko wapi.
Basi haina shida. Mimi nitakufanyia kazi yako. Nadhani tutalifanyia uchunguzi zaidi.
Sawa. Unaweza kwenda, manake
Hakuna bosi, hamna kazi nyingine?
tumalize kwanza hili.
Sawa bosi.
Tumalize hili tutaendelea na mengine. Fanya kwanza hii kazi.
Haina shida kaka.
Unaweza kaenda.
Bye.
Haya.
Wewe ako kamdomo kako kana kazi hizo tu, kula na kuongea vinavyokuhusu, kunifuatilia na kuongea sio kuhusu. Nakupa onyo mara ya mwisho wewe.
Uchawi mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Weza lala ndani ukaamka uko nje. Hey.
Atapona tu, tumuombe tu Mungu. Tamsaidia tu, atapona.
Mungu atusaidie sana.
Kwani tu na amani.
Blaza vipi?
Vipi kwani wewe hujui?
Mbona niziba njia?
Sikia. Shida yangu wala hata sio kubwa sana.
Unakumbuka lile tukio na usijitoe fuse.
Ndio nalikumbuka.
Nilikuwa namhitaji yule binti. Wala sina maneno mengi.
Unamaanisha yani tukio mlilomfanyia siku ile mnataka mrudie tena kumfanyia, si ndio?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nahitaji nikupe siku hizi siku tatu, yule binti namhitaji.
Fanya hivi. Cha kwanza mimi binti sijui aliko.
Au sio?
Na ndo nimeshamaliza, binti sijui aliko.
Kwa mimi sina cha kuongea sana ila nadhani nimeeleweka.
Blaza, mimi mwenyewe najiamini, sikuogopi kwa lolote, sawa?
Tembea basi.
Hey, yeah. Pete. Yule kabarikiwa kupata mimba wataki.
Jamani, nimewaita hapa niwape tu shukrani kwa mengi mlionifanyia. Hakika nyinyi ni watu wa tofauti sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina.
Oh, kafanikiwa hawataki. Oh, pete ni vita.
Hasa kaka uliyeniokoa hapo. Mwenyezi Mungu sana akubariki. Ni wakaka wachache kabisa kama wewe.
Usijali dada.
Nashukuru. Sasa hapa mimi nimewaita hapa, nataka niwaambie, naombeni mnipe ruhusa nirudi nyumbani sasa.
Mimi nilikuwa napenda ukae hata siku hizi, hata siku mbili, maana umepona tu juzi juzi tu hapa, hujakaa vizuri.
Kwangu mimi kwa kweli sikuzuii sana, maana tayari unajisikia vizuri, hali yako iko poa sasa hivi. Nenda ukawaone nyumbani. Nenda ukawaone nyumbani. Labda tu nilichotaka kukusisitiza, hii siri nilikuwa naomba ibaki kuwa siri kwanza, tuendelee kuifanyia uchunguzi.
Dokta, nipe taarifa ya mgonjwa wangu dokta.
Dokta, mbona unasita kuongea? Ongea tu dokta.
Dokta, niambie basi taarifa ya mgonjwa wangu.
Kwa mujibu wa taaluma zetu na jitihada tulizozifanya, kiukweli tumepambana sana na mgonjwa wenu.
Ndio dokta. Ndio dokta.
Na jitihada hizi ambazo tumezifanya,
Kwa hiyo mgonjwa wangu atakuwa amepona au?
ni kwamba tumejaribu sana kupambana, tumejitahidi sana kupambana, na kama mnavyotambua ni jitihada za kibinadamu tu.
Ndio dokta.
Na kwa mujibu wa taaluma yetu na ubinadamu wetu, kiukweli tunasikitika kuambia kuwa mgonjwa wenu hatupo naye tena.
Yule kabarikiwa kupata mimba wataki. Oh, kafanikiwa hawataki. Oh, Pete ni vita.
Baba, naomba mimi nikuache. Haya.
Basi salama.
Haya baba, nitakumisi sana.
Nisalimie nyumbani eti.
Haya baba.
Haya.
Takukuta baba.
Haya.
Kaka, ubarikiwe sana.
Sijali.
Samahani dadangu, sikujua kama upo uchi.
Kwani kuna kitu sichokijua kwenye mwili wangu?
Endelea na kazi yako basi.
Kaka, mambo?
Safi, mambo vipi?
Safi. Uko poa?
Mungu ni mwema.
Mtaa huu wewe ni mwenyeji?
Yeah, mimi ni mwenyeji sana. Kuna issue?
Hapana.
Niambie.
Huwa nakuona mara kwa mara, lakini leo nimeona sio vizuri nikupitilize. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, lakini usinifikirie vibaya.
Kitu gani hicho?
Kiukweli kaka, mimi nimetokea kukuelewa sana.
Umetokea kunielewa mimi?
Ndiyo.
Kivipi yani? Yaani unaniweka kwenye mazingira magumu. Kivipi yani?
Yaani kaka, kiukweli mimi nakupenda.
Uchawi, wivu wa mapenzi, ugonjwa, fitina, ugomvi, pete.